Yes, leo nazungumza na Mchome Mapovu, tunazungumza mengi sana timu yetu ya taifa, Taifa Stars, siku ya jana kufungwa goli 1-0, nini maoni yake? Lakini pia upande wa sajili Young Africans pia kule Mapinduzi Cup. Maoni yako ya msingi sana ukituachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe number 1 upate stori zetu kutoka J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani ya michezo. Shukran sana kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha interview hii inakujia hapo ulipo. Tumemuona Allan Okello bwana, picha zikiwa zinatembea mtandaoni, yuko Vipers anafanya mazoezi. Vipi Young Africans tunaweza kusema wameshafeli kwenye hili, wasubiri dirisha kubwa,
Allan Okello ni aina ya mchezaji ambaye anatolewa macho Afrika, sio Tanzania, Afrika. Wonder Kid ana kiwango bora, yuko kwenye pichi nzuri sasa hivi. Usajili wake hauwezi kuwa mwepesi. Vipers na wenyewe wanaangalia uwezekano wa kumbakisha pia. Kwa hiyo Vipers lazima na wenyewe wafanye maamuzi sahihi, kwa sababu akikurupuka anaweza kaondoka kama free agent. Kwa hiyo nadhani wenyewe wataangalia, ila kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Yanga hawezi kutaka mchezaji akamkosa.
Lakini hii inaonekana kama inakuwa ni ngumu.
Ugumu unaweza kuletwa na klabu. Kwa mfano, nakupa mfano, Aishi Manula alibakizaga mkataba wa miezi 6, akataka kuondoka Simba, aliwezekana? Siku tetesi zinasemekana aliambiwa zingatia mkataba. Kwa Allan Okello akatamani auzwe, klabu ikagoma, atafanyaje? Inabidi asubirie mkataba wake uishe, aondoke. Kwa hiyo mkataba na klabu ndio wenye maamuzi. Kama Vipers wataamua kumuuza, wakiamua ataondoka, wasipotaka atabaki sana mkataba. Wakitaka kununua mkataba, kuna vipengele waliwekeana. Nadhani kila kitu kiko sawa. Allan Okello mchezaji mzuri na ana deserve kucheza vilabu vya Tanzania.
Sawa sawa. Tunaona pia Angola imeshatoka kwenye mashindano eh? Depu mpaka sasa hali imekuwa kimya, mlipiga sana kelele, oh mchezaji noma. Vipi sasa mashindano yameanza, Mapinduzi, wachezaji Tanzania pia wanarudi.
Ule usajili unaofanywa na Yanga sio kwa niaba ya Mapinduzi. Yanga wanafanya usajili wa CAF Champions League.
Ndio mapema watu wanataka kuona sasa vikishuka vifaa.
Wale wanajulikana viwango vyao. Allan Okello nani amjue? Yaani iko hivi, ukiona klabu inasajili wachezaji wa trial, kuna pahala inafeli.
Kuna watu wamesajili trial.
Sijataja. Nimesema hivi, ukiona klabu ina wachezaji wa trial, kuna pahala inafeli. Oya, Allan Okello unamtry nini?
Ameshaonyesha.
Depu,
Tumemuona AFCON.
Mabululu.
Mabululu sijasikia tetesi yoyote.
Lakini kiwango chake
Iko vizuri.
mchezaji mzuri hana trial. Kwa hiyo Yanga hawahitaji kuwafanyia trial wachezaji wao pale Mapinduzi.
Lakini pia kina Celestine Ecua tuliwaona.
Sio kwenye trial. Celestine Ecua umemuona amesajiliwa. Kwa hiyo ni kiwango kizuri, mchezaji mzuri.
Lakini huko anatutuonyesha. Bwana.
Celestine Ecua mchezaji mzuri.
Mchome.
Haki ya Mungu.
Mchezo wa jana umeutazama vizuri nadhani.
Mzuri sana. Nimeona sasa amefunga. Zora mlaumu. Goli 3-1 beki kajifunga, lakini Celestine Ecua kasababisha.
Wanachozungumza watu kwenye comment, ana vitu vingi ambavyo anavifanya pengine vinaonekana sio bora tofauti na jina lake.
Comment ndo zilivyo. Kila mmoja ana maoni yake. Sikiza nikwambie, Yanga wana good management.
Lakini Mchome kwenye hili, ingekuwa kafanya Joshua Budo Mutale mngepiga kelele.
Kiwango cha Mutale kinajulikana. Joshua Mutale akiyafanya kama Celestine Ecua anayoyafanya, mimi nampongeza Joshua Mutale.
Hapana
Haki ya Mungu. Joshua Budo Mutale akiyafanya
So wote wako the same wale.
anayofanya Joshua nani Celestine Ecua, mimi Joshua Mutale nampongeza.
Sio kwamba wote wako the same kiwango.
Hapana. Halafu Joshua Budo Mutale ana msimu mmoja na nusu. Celestine Ecua ana miezi 6, tena amecheza sio mechi 5.
Msimu mmoja na nusu amescore kwenye mashindano ya CAF, amefanya vizuri.
Na Celestine Ecua tumpe nafasi tumuone.
Wana Yanga kwenye hilo wamechoka kusubiria.
Yanga hawana uvumilivu. Uwezo wa kumvumilia mchezaji hawana, ukifanya vibaya unakaa pale.
Haraka sana iwezekanavyo wanamtaka Okello.
Okello wakimtaka atakuja.
Ndio hivyo.
Amini. Allan Okello akija
Ndio hiyo nafasi yake watu wanaitaka, ni kwamba Ecua pengine awapishe au aanzie benchi.
inawezekana, lakini mimi Ecua namuona sio mchezaji mbaya. Ana kiwango bora na ndio maana alisajiliwa na Yanga.
Ukipata nafasi ya kumpigia kura Mchome, Ecua abaki au aondoke Young Africans.
Aondoke, anakuja nani?
Ndio anakuja labda let's say Allan Okello.
Unajua ligi ya Bongo nayo ina mambo mengi. Unaweza ukamwona Okello kule kawaka, akaja huku akabuma. Kwa hiyo sio kumwacha Ecua kichwa kichwa. Timu iko kwenye mashindano makubwa. Unaweza kumwacha Ecua leo ukamleta Okello, Okello akabuma. Shanfam. Kule anacheza timu saa nyingine hazina pressure. Hawalogani. Unakuja Bongo, unakuja timu yenye pressure. Watu wanalogana. Inakuwaje? Unaweza ukabuma. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga watafanya assignment nzuri sana kwenye kumwacha Celestine Ecua na kumtafutia mbadala wake.
Swali la mwisho tumalize, Mchome. Mwanengo, mchezo wa jana ndio mchezo wake wa kwanza. Kitu gani umekiona kwake? Mali imo.
Emmanuel Mwanengo anajua. Sikafunga. Ingawa beki kapewa goli. Sikafunga Mwanengo. Kwa anapiga golini.
Beki ndio kajifunga kaunganisha.
Ile ni wanaita deflection.
Ile alikuwa anatoa pasi kwa Pacome.
Ile ule mpira uko unakatika unaenda golini, sema nyinyi mkoona vizuri. Ile Emmanuel Mwanengo alipiga golini mpira ukakatika. Na hata kama beki asingeugusa ule mpira ulikuwa unazunguka ulikuwa unaenda golini ule.
Na unafikiri kwa nini kocha amempa muda mwingi sana wa kucheza mchezo wa jana?
Sasa usajili mpya apate pattern. Yeah. Na sio kapewa, amedeserve kwa sababu sikacheza vizuri. Kuna acrobatic moja alipiga ikaenda nje. Usajili mpya blaza, unaenda kucheza Yanga, unaenda kucheza na Pacome, na kiwango alichokionyesha ni mchezaji mzuri, atawasaidia. Jana mashindano ndo yameanza ndugu yangu. Mashindano ya Mapinduzi yameanza jana. Tumeiona burudani. Chwani.
Umesikia kile ambacho amesema msemaji wao, nadhani sijui msemaji wao asema mashindano kama yale mnapeleka hadi wakina Pacome, mnacheza na Ahly.
Yani Yanga zile ni mechi za maandalizi kuelekea AFCON. Nadhani sidhani kama wanacheza mchezo wote wa ligi kuelekea eti AFCON, Champions League. Sidhani kama kuna mashindano yote Yanga wanacheza kuelekea Champions League au kuna mechi yoyote. Kwa hiyo zile mechi lazima wasitumie kuweka wachezaji wao. Kwani Pacome ni mchezaji wa nani?
Mechi kama zile yani wanaona ni kubwa, yani angepewa muda mchache.
Wenyewe kwa wenyewe wanakubali Pacome ni mkubwa.
Walipanga kikosi chao, wasema labda wangewekewa Casemiro, Ninju, ndio waliwategemea watacheza.
Usiwapa. Ukimfunga Ninju, humfungi Ninju, unaifunga Yanga. Heshima Yanga ndio inapotea. Kwa hiyo kwa nini wapeleke viwembe kwenye vita ya bunduki?
Pacome apewe muda mchache wanachodai wao.
Wewe usiwapangie Pacome si mchezaji wao, ina depend unamuogopa. Ile pale na wale wa AFCON wanatua pale.
Sasa mnawafunga, Pacome anawafunga na anafurahi kabisa.
Sasa amefunga goli, anatengeneza rekodi zake. Zile yale magoli yanaingia kwenye rekodi yake, amecheza Yanga kafunga magoli mangapi? Alafu pili, waache uoga, Yanga kalifuata lile kombe kule. Yanga hajaenda kucheka, kaenda kulichukua. Yaani Yanga ashasema hivi, makombe yote anayabeba.
Dube akitua yumo.
Yumo Dube sasa shatolewa wale.
Zimbabwe yumo.
Hayupo. Abaki Diarra. Na yeye akitolewa pale, wale wa kule pale, Yanga wako serious, wanataka lile kombe.
First 11 yote.
Yote itatua pale. Wanataka lile kombe. Yaani Yanga hawataki Simba ashinde
Hata tucheze na KMKM.
Full oya, wako serious wale wapo. Full mkoba. Yaani ushangae zile power za AFCON zikamia pale Mapinduzi. Wanataka lile kombe warudi nalo Bongo.
Lolote la mwisho kwa wadau wa soka.
Kocha Steven Barker ni kocha wa project, wawe mvumilie. Misimu minne mitano anaweza kaitengeneza Simba. Kwa sababu tumemwona Stellenbosch alitengeneza kwa misimu 8.
Hapo naongea na mashabiki wa Simba.
Tu wavumilivu.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako Mchome Mapovu.
Pamoja sana.
Njoo. Umesikia maoni mengi sana ya Mchome Mapovu, shabiki huyo wa soka Young Africans sajili zao na kule Mapinduzi. Maoni yako ni yapi kwa hayo ambayo tumeyazungumzia? Tuachie hapo chini kwenye comment. Lakini pia usisahau kusubscribe ile number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 ya burudani na michezo J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa hapo Epic Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri, picha iko angavu kabisa na udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Bwana, msimu huu wa sikukuu tunaita, bado tunasema msimu wa sikukuu, Januari bwana ni sikukuu. Lakini pia Januari hiyo hiyo kuna watu wamebatiza jina wanaita Januari baada ya Januari, yani njaa inakuwa mbaya sana. Sasa kama njaa inakuwa mbaya, sisi tumerahisisha kwenye upande wa kupendeza kwako, tumerahisisha sana katika upande wa muonekano wako, kwa sababu bei zetu ni nafuu kabisa, affordable kwa Mtanzania wa kawaida. Imagine shilingi 2000 za Kitanzania unanyua mitindo ya nywele, yani mtindo wowote ule kwa wadada na wakaka. Ndio maana tunasema saluni zetu J&R Mtita Unisex Saloon, unisex ni huduma zote, huduma za kike na Huduma za kiume. Tuna saluni za barber shop na saluni za kike, na pia katika saluni zetu barber shop pia tuna huduma za kike. Sasa hii ndio ofa kubwa kwa msimu huu wa Januari ambayo tunaita Januari. Wengi mifukoni wakiwa wako vizuri, tunajua matumizi yanakuwa yanapungua, basi bajeti yako sisi tunahakikisha inakuwa ni nzuri sana katika matumizi yako, sababu sisi bei zetu ni nafuu sana katika masuala mazima ya urembo, kuanzia kunyoa mitindo ya nywele, lakini kwa wadada kusuka mitindo yote ya nywele trending na ile mitindo ambayo ya kiasili. Lakini pia tuna huduma nyingi za ngozi pale, kufanya scrub za aina zote, facial, manicure, pedicure kwa bei nafuu kabisa. Lakini kwa wale ambao wenye sherehe zao msimu huu wa Januari, sio Januari, ni Januari, basi sherehe yako itakuwa nafuu sana, affordable kwenye upande wa urembo kama utatufuata sisi J&R Mtita Unisex Salon. Tunapatikana wapi sasa? Ni kuhadithia, tunapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, lakini pia tuna tawi letu jingine pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Karibu pia katika tawi letu ambalo linapatikana pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kigamboni mambo vipi? Basi hatujakuacha pia Kigamboni, njoo pale Mikwambe Mali Asili kwenye saluni yetu kubwa kabisa, ambapo pia pana huduma za kike ambazo zimeboreshwa na barber shop kubwa. Pia hatujakusahau mkazi wa Kibada, tuna tawi letu pale barber shop kubwa maeneo ya Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada. Tuangoma bwana, karibu sana katika tawi letu jipya ambalo linapatikana Tuangoma kwa Sako pale, ambapo huduma zote zinazopatikana pale ndizo ambazo pia zinapatikana katika matawi yetu mengine. Pia tembelea peji zetu za Instagram kwa ajili ya kujionea uzuri wa saluni zetu, vifaa vya kisasa ambavyo tunatumia kutolea huduma, mandhari nzuri, location, wahudumu wetu wazuri, warembo wako pale, lakini pia mahandsome boy utawapata pale, wanatoa huduma poa, huduma safi kabisa katika saluni zetu zote kupitia @officialjrmtita_unisex page yetu ya Instagram. Facebook ni JNR Mtita Unisex Salon. Karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Unapokuwa smart ndivyo ambavyo unatengeneza muonekano wako mzuri, ndivyo ambavyo unatengeneza pia tunasema kujiamini kwako, ndivyo pia unatengeneza tafsiri sahihi. Mtu akikuona tu kwa mara ya kwanza, huyu ni mtu wa aina gani? Basi karibu sana uweze kupendeza nasi J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.